Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto kondoo anakushambulia ama mnapambana na kondoo katika mazingira yale ya njozi. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini? Hii ni ishara kubwa ya kwamba kuna mtu ambaye ana mawazo maovu ama ana kitu kibaya ambacho anahitaji kukitimiza kwa upande wako. Inachotakiwa ni wewe kuendelea kuwa makini, lakini pia angalia vizuri mazingira ya marafiki ama ndugu ambao unajaribu kuweza kuwachukua na kuwakaribisha katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu kuna mwingine unaweza ukamkaribisha lakini akawa ana dhumuni la tofauti ama akawa ana nia ya kutekeleza uovu katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kuwa makini zaidi. Hichi ni kitu ambacho kitakuepusha na mengi, lakini pia ni jambo ambalo linaweza likakusaidia wewe kukuimarisha katika mfumo wa maisha yako, lakini pia kukufanya uweze kuwa ni mtu wa kipekee katika hali ya kuweza kutekeleza wajibu ambao unatakiwa katika mfumo wa maisha yako. Tambua ya kwamba kila mtu sio mzuri, lakini pia kila mtu anaweza akawa mzuri pindi ambapo na wewe pia unaweza ukawa makini katika hali ya kuweza kuangalia wale watu ambao unawakaribisha katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza kukusaidia hasa zaidi katika kile kitu ambacho unakuwa unahitaji kuweza kukifanya, lakini pia katika hali ya kuweza kuongeza thamani katika mfumo wa maisha yako, basi kuna watu ambao wanaweza kujitokeza kama msaada kwako, na hii ni katika hali ya kukuimarisha, kukutengenezea mazingira makubwa ya mafanikio katika mfumo wa maisha yako. Na ni kitu ambacho ni cha kipekee, ni kitu ambacho kinaweza kukufanya uweze kupata ile thamani ambayo unahitaji katika mfumo wa maisha yako. Hili ni jambo ambalo ni kubwa sana, lakini pia inatakiwa uendelee kuwa makini zaidi. Lakini pia ni vizuri kuweza kuwa ni mtu ambaye utajaribu kuweza kufanya hesabu kuhusiana na maisha yako halisia, vile vitu ambavyo unakuwa unavifanya wewe binafsi, lakini pia uweze kuangalia ni hatua gani ambazo umezipiga. Na ni kitu ambacho kitakusaidia sana na kitakuwezesha kukupeleka mbele pindi ambapo utakuwa ukiweza kuangalia ni hatua gani ambazo umeweza kuzipiga, ni wapi ambapo umefika, ni kitu gani ambacho inatakiwa uweze kukifanya, lakini pia ni kitu gani ambacho inatakiwa usiweze kukifanya. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika mazingira haya, na hii itakusaidia sana kuweza kuhakikisha unapata ile thamani ambayo inahitajika katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna kitu ambacho inatakiwa uweze kukifanya katika ubora ambao unatakiwa hasa zaidi katika mfumo wa maisha yako, lakini pia kitu hicho inatakiwa kisiweze kuwa ni cha kuvutia ama cha kutengeneza labda mazingira ya kuwavutia wengine, bali wewe fanya katika hali ya ubora, lakini hata kama kivutia watu basi kiwe kimevutia kulingana na uhalisia wa kazi ambayo utakuwa umefanya katika hali ya ubora, lakini usifanye kwa ajili ya kuweza kuwaonyeshea wengine ama kwa ajili ya kuweza kuwatengenezea wengine mazingira ya kuweza kuwa na umakini wao kwako, kwa sababu hakuna mashindano ambayo unahitaji kuweza kuyafanya katika mfumo wa maisha yako ili wewe uweze kufanikiwa zaidi, bali fanya kile kitu ambacho wewe kwa upande wako kitakuwa hakikusumbui, ambacho kitakuwa kinatengeneza mazingira ya thamani kwa upande wako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba wewe ni mtu ambaye tayari ndani yako una utu ambao ni wa kipekee sana, na utu huu unakufanya basi uweze kuwa ni mtu ambaye unasogea sehemu tofauti ama unafanikiwa katika mambo mengi tofauti. Jambo ambalo ni kubwa, ni kitu ambacho ni cha kipekee, na inachotakiwa ni kuendelea kudumisha utu huo, kwa sababu utu huo unakufanya wewe uweze kupata ile thamani ambayo inatakiwa katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia hii inakutengenezea mazingira makubwa ya kuzidi kufanikiwa. Kwa hiyo utu wako inatakiwa pia uweze kuwa makini dhidi ya mazingira ya watu ambao utakuwa nao, ambao utawashirikisha katika kazi ambazo unakuwa unazifanya, ambao utakuwa ukitengeneza mazingira nao pengine ya mafanikio kwa pamoja. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia utu wako ni utu wa aina gani. Kama ni mtu mwenye moyo mzuri, basi tengeneza mazingira ya kuweza kufanya mengi na makubwa katika moyo huo mzuri ambao unao katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo linaweza likakusaidia.